Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Serikali kupitia waziri mwenye dhamana imetoa taarifa nyingine ya mwenendo wa ugonjwa wa corona, yani COVID-19 nchini. Wizara inatoa taarifa juu ya uwapo wa wagonjwa wapya watano wa corona COVID-19 ambao wote ni Watanzania na ni wakazi wa Dar es Salaam kama ifuatavyo. Mmoja ni mwanaume mwenye umri wa miaka 68. Wa pili ni mwanaume mwenye umri wa miaka 54, alafu watatu mwanaume mwenye umri wa miaka 57, na wanne ni mwanaume mwenye umri wa miaka 41, na watano ni mwanamke mwenye umri wa miaka 35. Aidha, leo waziri wa afya wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ametangaza uwapo wa wagonjwa wapya wawili waliothibitika kuwa na corona COVID-19. Hivyo sasa jumla ya watu waliothibitishwa kupata maambukizi ya COVID-19 nchini ni 32. Kati ya hawa watano wamepona na wagonjwa wengine 24 wanaendelea vizuri na matibabu. Pia tunasikitika kutoa taarifa ya vifo viwili vilivyotokea leo miongoni mwa wagonjwa waliothibitishwa kuwa na maambukizi ya corona COVID-19 nchini ambavyo ni vya mwanaume mwenye umri wa miaka 51, Mtanzania mkazi wa Dar es Salaam, tuliyemtolea taarifa tarehe 8 mwezi wa 4 2020, na mwingine ni mwanaume mwenye umri wa miaka 57, Mtanzania mkazi wa Dar es Salaam, tuliyemtolea taarifa hapo juu. Hivyo kufanya idadi ya vifo kufikia vitatu tangu ugonjwa huo uliporipotiwa nchini. Kwa mara nyingine, serikali inaendelea kuwasisitiza wananchi kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa huu kama tulivyowapatia taarifa na elimu mara kwa mara kupitia njia mbalimbali. Imesainiwa na kutolewa na Ummy Mwalimu, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Awali, kabla ya taarifa hii ya Waziri Ummy Mwalimu, kule Zanzibar, waziri mwenye dhamana naye alitoa taarifa yake. Ni taarifa ambayo imeandikwa na kusainiwa na Hamadi Rashidi Mohamedi, huyu ni waziri wa afya Zanzibar, na kusomea kama ilivyoripotiwa. Ndugu wananchi, napenda kuchukua fursa hii kutoa taarifa kwamba hadi kufikia leo tarehe 10 Aprili 2020 tuna wagonjwa 9 ambao wamelazwa katika kituo maalum cha matibabu ya ugonjwa wa COVID-19 Kidimni. Wagonjwa wote wanaendelea vizuri na afya zao zinaendelea kuimarika siku hadi siku. Leo tumepokea majibu ya sampuli ambazo tulipeleka jana. Kati ya sampuli hizo, sampuli 2 zimechukuliwa na zimekutwa na maambukizi ya ugonjwa wa korona. Hivyo inafanya idadi ya wagonjwa wetu jumla kuwa ni 9. Kuna ongezeko la wagonjwa wawili wapya. Mgonjwa wa kwanza ni Mtanzania na umri wa miaka 33, mkazi wa Mwanakwerekwe, aliporipotiwa tarehe 7 Aprili akisumbuliwa na homa kali, mafua na kifua, na baada ya kuchukuliwa kipimo alionekana ameambukizwa. Mgonjwa huyo tayari amechukuliwa na yuko katika kituo cha Kidimni kwa matibabu. Mgonjwa wa pili pia ni Mtanzania, ana umri wa miaka 24, mkazi wa Mtendeni Zanzibar, aliporipotiwa akiwa na mafua na kikohozi na alichukuliwa sampli ambayo inaonyesha kuwa ameambukizwa na tayari anaendelea na matibabu. Wagonjwa hawa wote hawana historia ya kusafiri nje ya nchi kwa siku za hivi karibuni. Aidha, wizara inaendelea kuwafuatilia watu wa karibu waliowahi kukutana na wagonjwa hao ili kudhibiti kuenea kwa maambukizi mapya. Hadi kufikia jana tarehe 9 Aprili 2020 saa 8 mchana, jumla ya watu 85 waliokutana na wagonjwa wanafuatiliwa kwa karibu. Vile vile kuna watu 252 waliorudi kutoka nje ya Tanzania wamewekwa karantini Unguja na Pemba. Watu 202 wameruhusiwa kutoka karantini baada ya kukaa kwa siku 14 na kutoonyesha dalili zozote za maradhi haya. Serikali inaomba wananchi kuchukua tahadhari zote na kuzingatia maelekezo ya serikali na wataalamu wa afya ya kujikinga na maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19, hasa kwa kunawa mikono mara kwa mara kwa maji ya kutiririka na sabuni na kuepuka mikusanyiko hasa kwenye masoko, vituo vya daladala na sehemu nyingine. Ndugu wananchi, kinga ni bora kuliko tiba. Ni vyema tukachukua tahadhari sasa kuliko kusubiri mpaka maradhi haya yatuathiri kwa kiwango kikubwa. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu azidi kutulinda na kutuepusha na maradhi haya. Asanteni sana. Huyu anaitwa Hamadi Rashidi Mohamedi, mbunge na waziri wa afya Zanzibar. Wakati tukisikiliza hayo ya Zanzibar, Kenya iliripoti jana wagonjwa wengine wa corona, na taarifa kubwa iliyotrendi sana ni baada ya kusema kwamba miongoni mwa wagonjwa walitokea Tanzania. Sasa Zitto Zuberi Kabwe yeye ni mbunge na kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, na pasina shaka alisikia taarifa hiyo ya Kenya na akaenda kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter akaandika kwamba vile vile ni vyema kuwasiliana na serikali ya Kenya kupata taarifa zaidi kuhusu waliokutwa na COVID-19 wa Tanzania kutoka Tanzania. Waziri Mutahi ametangaza siku mbili mfululizo kesi za kutoka Tanzania. Chini yake Waziri Ummy Mwalimu akamjibu, Mheshimiwa, tayari mawasiliano na Kenya yamefanyika kuhusu hizo reported cases. Timu ya surveillance Wizara ya Afya Tanzania ipo kazini kufuatilia hili. Ubalozi wetu Nairobi pia unafuatilia. Tulishakubaliana ndani ya EAC kuhusu sharing of information kupitia cross border surveillance framework. Akamjibu kwamba Mheshimiwa, tayari mawasiliano na Kenya yameshafanyika kuhusu hizo reported cases. Timu ya surveillance Wizara ya Afya Tanzania ipo kazini kufuatilia hili. Ubalozi wetu Nairobi pia unafuatilia. Tulishakubaliana ndani ya EAC kuhusu sharing of information kupitia cross border surveillance framework. Haya, hii ikawa ni moja. Mbili, jana Waziri Ummy Mwalimu alizungumza na viongozi wa dini ambapo pamoja na mambo mengine alieleza kwamba WHO, kwa maana shirika la afya duniani, lishatabiri kwamba kwa kipindi fulani Tanzania itakuwa na idadi fulani ya wagonjwa, na mpaka sasa Waziri Ummy Mwalimu anasema kwamba tumeshavuka huo mstari na pasina shaka hatutafikia idadi ambayo ilitangazwa na WHO. Huyu hapa Waziri Ummy akizungumza.
WHO alikuwa ametukadiria kwamba itakapofika mwezi wa 4 katikati tutakuwa na wagonjwa 1000 Tanzania. Wamefanya makadirio ya Afrika nzima, na itakapofika mwezi wa 5 katikati, mid-May, tutakuwa na wagonjwa 10,000. Hayo ndiyo makisio ya WHO. Kwa mpaka dakika hii tumesharuka kiunzi cha WHO, kwa sababu leo tangu tumetangaza mgonjwa wa kwanza tarehe 16 Machi hadi leo nikiangalia kuanzia leo tarehe 8, 9, twendeni mpaka tarehe 15, zimebaki siku 7, tuashumu siku 10, nipata wagonjwa niseme tu wagonjwa 10 kwa siku 10 watakuwa 100. Kwa bado kwa kweli tuna kila sababu ya kuendelea kumshukuru na kumwomba Mwenyezi Mungu, lakini pia kuendelea kuwahimiza wananchi kuchukua hatua. Lakini leo tunapoongea nanyi viongozi wetu wa dini, wakati tumepata wagonjwa 25, na naomba niliseme hapa kwa sababu nisipolisema sehemu nyingine nitakuwa siwatendei haki wa Tanzania. Tumetoka kwenye maambukizi yanayoletwa kutoka nje ya nchi, imported cases, tuko kwenye local transmission. Ugonjwa tumeletewa kutoka nje. Hivi sasa takwimu za kesi za jana na wiki iliyopita na ya juzi, tumeanza sasa kuambukizana wenyewe kwa wenyewe. Hili viongozi wangu naomba niliweke wazi, it is no longer imported cases. Tumeanza local transmission, na local transmission ndani ya siku chache tutaingia kwenye community transmission.
Maana yake tutapata mgonjwa, hatutajua ameupata wapi ugonjwa, kwa sababu sasa hivi amekuja mtu akamwambukiza mtu fulani. Ndio maana tunafanya contact tracing. Sasa tukishatoka hapo, unampata mtu hujui ameambukizwa na nani, na ndani ya siku chache tutaweza kuingia katika hatua hiyo. Kwa hiyo lazima niwaambie ukweli viongozi wetu wa dini, nisiwafiche kwamba suni tutaingia kwenye community transmission. Hapo sasa ndiyo itakuwa bado tunatakiwa kuchukua hatua, tunaweza kuzuia maambukizi yasiende kwenye jamii, lakini tunahitaji sasa kuongeza jitihada zaidi. Kwa hiyo kubwa, mategemeo yetu kwenu viongozi wetu wa dini ni kuendelea kuepuka kadri inavyowezekana mikusanyiko ya watu wengi na kupata mategemeo yetu tupate ushirikiano wenu katika kuhakikisha kwamba ibada zinaendeshwa katika namna ambayo si hatarishi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.